Boka longe.
Tomamana mwene tomboka tamula tama mu maendeleo.
Analo nyangi. Mbwili mwana wana ubakana naye.
Kimya.
Eloco.
Akwikwi. Akwikwi. Mama, akwikwi.
Sasa bibi vyole mumbwila, shile uelewa nkamo mumbwila.
Leo siku mwanana, siku njema sana tumeipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ametuwezesha kuiona tena. Lakini pia nimemsaka mwamba wa movie hapa kwetu, yani ametrendi na amefanya vizuri sana katika swala nzima la movie. Lakini pia tutajua mambo mengi kuhusiana na yeye. Sina haja ya kumtaja jina, nikimwambia ajitaje jina lake ni kama vile namkosea heshima. Ya, amejulikana sana kwa majina tunamfahamu kabisa, Brother Eloco kama kawaida. Ukitaka kuita Profesa Makuga alitrendi kabisa kwenye movie hiyo, lakini pia na mambo mengi ameshayafanya, lakini ana mengi ambayo anatarajiwa kuyafanya na mengine ameshakuwa mtandaoni. Tutajua mengi sana kuhusiana na kazi yake hii ya movie na mambo mengi tutaendelea kuyapata. Nyuma ya kamera iko The King Diki iko nyuma ya kamera, lakini pia usikose kusubscribe channel yetu, share, comment na kulike kuendelea kupata update za Abedi TV. Ya brother, mambo vipi?
Poa mwanangu.
Inakuwaje?
Kwa sawa.
Ni heri.
Ya,
Ya leo nimekutembelea, naona tupige story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yako hii. Vipi, inakaje hiyo?
karibu. Karibu tupige maana ndo kazi yetu.
Ah, asante sana. Ya brother, tungetaka kujua kabisa historia ya kazi yako. Imekuwaje mpaka ukapata idea kuwa mchezaji wa filamu?
Historia ya kazi zangu mimi hadi niwe mwigizaji imetoka kidogo mbali, maana sijaanza leo.
Yeah, yeah. Okay.
Bali nilianza toka zamani kidogo, toka bado nikiwa darasa la tatu.
Okay.
Nikiwa darasa la tatu ndo muda ambao nilianza kufanya mambo ya maigizo. Sema kipindi hicho nilikuwa bado ni mtoto afu tena mwanafunzi, nilikuwa bado sijaweza kuvibezi sana. Bali sikuacha hivyo, kulikuwa baadhi ya performance ambazo zilizokuwa zinafanyika shuleni nilikuwa nikishiriki kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa najifeel na kipenda sana toka shuleni.
Okay. Mm, mm,
Na maana nilianza toka mtoto mdogo darasa la tatu primary school.
mm.
Yeah, yani kitambo sana, ndio maana nakwambia imetoka mbali.
Okay.
Lakini baada ya kumaliza shule kuweza kupata diploma, nikakosa namna ya kuweza kuongeza masomo ya juu kwa sababu ya uwezo pia na familia zetu unavyoweza kuzijua, familia zetu kidogo uwezo upo mdogo sana.
Okay. Yeah.
Tukakosa kwenda huko, lakini sikukata tamaa kwa sababu niliweza kuamini na kuweza kusoma mfano wa wale ambao waliweza kutangulia, ambao leo tunawaita kwamba ni watu wakubwa duniani.
Mm. Yeah.
Ukiweza kufuatia historia zao, sio wote ambao waliweza kufika university.
Okay.
Kuna watu wengine ambao waliweza kuishia hapa wakakosa namna ya kuweza kuendelea, wakaingia kwenye vipaji vyao, na hata sio hata kufika hapo, bora hata mimi nimeweza kupiga hatua.
Kuendelea na university. Yeah.
Kuna watu wengine wanaishia hata huku kati huku chini kabisa, lakini wanaendelea kufocus na vipaji vinapiga hatua.
Mm. Yeah.
Hakika dunia ya leo vipaji vinasaidia sana kwa muda huu, kwa sababu baada ya kuweza kumaliza na kushindwa kuendelea na shule, ikanibidi niingie kwenye plan B ya kufocus na kipaji changu hadi leo hivi nilivyo.
And yeah. Okay. Ya hivi ilikuwaje mpaka ukajiprove kwamba sasa hivi naweza kutoka na mimi kwa kipaji hiki cha uigizaji?
Kuweza ilitokea baada ya pale mimi kufanya na watu wanasema kwamba unaweza.
Yeah.
Hapo ndipo nilipoweza kujiamini, kumbe na mimi ninaweza.
Okay.
La tofauti na hivyo, nisingejua kama nitaweza, kwa sababu kila ambacho nachokifanya watu wanaleta comment kwamba ndugu yangu unaweza sana, na mimi nikajikubali, kumbe ninaweza, ninaweza.
Okay. Yeah. Mm.
Ya Kwa ndio hivyo, watu ndio waliweza kunifanya mimi niweze kuamini kwamba ninaweza, licha kwamba nilikuwa nikifanya, lakini judgment pamoja, unajua mwanafunzi akiwa anafanya mtihani darasani hawezi akaamini kwamba kila ambacho alichoweza kukiweka, licha kwamba ana asilimia kubwa ya majibu ambayo ameweza kuyaweka kwenye karatasi, lakini aweza akawa nayo kwa asilimia kubwa kuweza kuamini kama mwalimu hajaweza kumsahihisha kwamba ndio umepata.
Yeah. Okay.
Kama hajasahihishwa atakuwa na ukakasi. Na sisi walimu wetu na wasahihishaji wetu ni mashabiki wetu ambao wanatufuatilia, wanafuatilia kazi zetu, ndio wanatujaji, wana judgment kwamba huyu anaweza, huyu hawezi.
Okay. Ya, hivi ni nani alikupush? Inawezekana ukakuwa na idea au ukakusikia kwa watu wakasema kwamba unaweza ukafanya vizuri ikiendelea. Hivi kuna mtu aliyekupush kabisa ili ufocus kwenye swala la uigizaji?
Yeah. Toka awali nimetangulia kwamba kulikuwa baadhi ya maigizo ambayo tulikuwa tukiyafanya shuleni, lakini sio ya mtaani.
Yeah.
Unasikia? Yalikuwa ni ya shuleni lakini sio ya mtaani. Sasa kitu ambacho kilichoweza kunifanya niweze kuingia kwenye mtaani ni baada ya kuweza kukutana na rafiki yangu fulani. Kipindi hicho bado nipo darasa la pili. Niliingia kwenye maigizo ya mtaani licha kwamba nilikuwa bado nipo shule, lakini nikakutana na rafiki yangu fulani akaweza kuniambia yeye anafanya mazoezi kwenye kundi fulani. Mazoezi gani? Ya movie. Mimi nikasema mbona mimi waga nina shauku na waga nina kitu hicho ambacho waga ninacho, lakini waga tunakuwa tunafanyia wapi shule?
Yaani unajifeel sana wa kufanya. Yeah.
Shuleni. Akasema achana na shuleni, kuna yale makundi ya mtaani, jitahidi tukutane leo jioni nikupeleke kwenye makundi ya mtaani. Huyo ndo alikuwa wa kwanza kunipeleka kwenye makundi ya mtaani na kunifocus na kunipush kwamba twende tukafanye.
Yeah.
Licha kwamba nilikuwa ninafanya tu shuleni, nilikuwa sijui sanaa ni nini, nilikuwa sijui maana ya kile ambacho ninachokifanya, nilikuwa nikifanya tu kwa sababu ninakipenda. Lakini nikawa ninajua sasa maana baada ya kuingia sasa kwenye aso.
Okay.
Nikaja kukutana na watu, kumbe watu wanaaso kwa sababu ya hichi kitu.
Okay.
Watu wanaaso sana. Kwa ikaweza kunipatia focusing. Huyo naweza nikasema ni mtu wa kwanza kuweza
Push you ile.
kuni push.
Okay.
Yeah. Ndio hivyo.
Yeah. Lakini tukiangalia kazi yako ni kweli historia, mtu anatoka mbali, na sikia historia yako ulipoanza huko mpaka umefikia hivi na watu waliokupush kupelekea kufanya mambo kama na hayo.
Yeah. Yes.
Ya, vipi sasa hivi kwenye movie ambao umetengeneza, movie ipi ambayo uliona kwamba watu wameappreciate wakasema kwamba hii movie brother umefanya vizuri?
Yeah. Movie nyingi ambazo nimeweza kuzicheza, walio wengi wameweza ku appreciate movies zote. Movie takriban asilimia kubwa zaidi ninazoweza kuzicheza watu wanani appreciate. Sasa hapo nitashindwa yaani nitakuwa na ukakasi wa kuweza kuchagua ni ipi, kwa sababu ni takriban nyingi kidogo, lakini zote watu wanazi appreciate sana na watu wanazipokea kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Ya, kuna movie moja ambayo nimeipenda kibinafsi.
Yeah.
Nilitarajia labda utasema hiyo movie ambayo nime appreciate sana, movie ya Profesa Makuga.
Profesa Makuga.
Ya, hiyo movie nime appreciate sana. Hapo ili yani style yako jinsi ulivyokuwa, yani movie yote yani ni sio mnafiki kabisa, nikafurahi sana nikasema da, au jamaa anaweza, jamaa anaweza, huyu jamaa anaweza sana.
Ulichokipendea nini mle?
Vipi ile idea ya kutengeneza ile movie itoka wapi?
Mimi nashindwa kuelewa ile ID ilitoka wapi. Kwa sababu hadi sasa hivi ninavyoweza kuongea na wewe,
Yeah.
kuna baadhi ya nguo ambazo zilikuwa ni special za kuweza kuingia location nilikuwa tayari nimeshaweza kuzinunua za movie nyingine tofauti na Profesa Makuga, ambazo hizo nguo zilikuwa ni kwa ajili ya kuweza, kuna kasti fulani hivi za kitoto ambazo zingeweza kucheza kwenye hiyo movie ambayo niliweza kuitunga. Sasa baada ya kuweza kutayarisha hizo kasti za kitoto, ikafikia hatua mwisho wa saa nikaja kuangushwa, kwa sababu kuja kusikia kwamba wale watoto wanarudi shule.
Maana nilitaka niingie wakati wa watoto, kumbe ndo wanafungua shule, ikawa ni ngumu zaidi sana kuwapata wale watoto.
Nafungua. Okay.
Na hivyo nimekuja kupata hiyo taarifa nyuma, sijui.
Mm.
Unajua mimi mwanangu, toka tulivyoweza kumaliza shule, hizi ratiba ratiba za shuleni zinakuwa sio sana kichwani.
Mm. Okay.
Sasa baada ya kuona nimeshatayarisha kila kitu, watu wote nimeshaweza kuwapanga kwamba Jumatatu ndo tunaingia location, wajiandae, ambayo story nilikuwa nimeiandaa ilikuwa ni ile ya wale watoto, na kuja kupata taarifa kwamba Jumatatu wanaingia location, kichwa kikapanchi.
Mm. Watoto. Okay.
Baada ya kupanchi, nikaona ni changamoto kubwa ambayo nimeweza kuipeleka kichwani, kwa sababu nitaweza kuitatuaje?
Mm.
Sina story nyingine tofauti na hiyo.
Mm.
Sasa kupitia changamoto na kichwa kuvurugika, ndo hapo nilipoweza kupata idea ya wakimbizi, kwa sababu nikaja kujifeel kwamba nina changamoto nini, yani mbona ni kama mkimbizi hivi.
Okay. Mm.
Sasa wakati nasema mbona ni kama mkimbizi hivi, ndo nimepata idea
Eh. Hiyo ya Profesa Makuga hiyo.
ya ndo nimepata idea mkimbizi. Mkimbizi ya mkimbizi, lakini ni mtu ambaye ana changamoto.
Mm. Yeah.
Hapo ndo tukaanzia Profesa Makuga.
Ah, okay.
Ndio maana ukiangalia mle ndani wanakuambia tuliweza kutoka Kongo, na hususan ilivyoweza kuniinspire zaidi ni baada ya kuona ndugu zetu wakitoka Kongo wanakimbia, wana vita vingi zaidi.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Pia ikaweza kuniinspire kuweza kupata idea na kuweza kukaza hapo kwenye mkimbizi.
Okay.
Na ndio hapo nikaanza kuandika story ya mkimbizi Profesa Makuga.
Ya mkimbizi. Okay.
Yeah, asante kwa kuipenda.
Ya, kweli nimeipenda sana. Na waga nikiwa nimeboeka na kazi zangu nyumbani tu waga naifuata sana ile movie.
Yeah.
Sijaivuta kwenye flash yangu ile. Yeah.
Profesa Makuga, hatimaye tumejikuta kwenye ardhi jirani.
Profesa Makuga. Yeah.
Huko sina baba, huku sina mama, ila nina dada tu pekee.
Sasa bro, sasa hizo namna gani unavyotengeneza hiyo sauti na kupanga hayo maneno imekujaje hiyo mpaka unapanga hiyo maneno alafu mashairi mengi sana hivi?
Naweza nikasema kwanza ni sauti ambayo Mungu aliweza kunibariki, na unaweza ukatamani kuwa na sauti kama hii, lakini ikawa ni ngumu ya mimi ya wewe kuwa kama mimi kwenye sauti.
Okay. Okay. Yeah.
Ndio maana hata ukiniambia kwamba niwe kama Rosa Mwando kwenye sauti inakuwa ni ngumu sana. Kwa inabidi ni sauti pia na mazoezi yaliweza kunisaidia kwa ukubwa zaidi hadi nime improve kwa kiasi kikubwa kuhusiana na upangaji wa script pamoja na uendanaji wa sauti.
Yeah. Mm. Okay.
Walio wengi wanaitamani sana, lakini mimi wakati ninakuwa na hii sauti kubwa niliona kwangu ilikuwa ni kero kubwa, kwa sababu nilikuwa na sauti ndogo hivi.
Mm. Okay.
Sasa nikajikuta sauti imeanza kuja ghafla ghafla.
Ah, mazoezi na mazoezi pia.
So hapana, nilivyokuja kuwaulizia watu wakubwa wakasema kwamba unapokuwa mkubwa unaanza kuingia kwenye kipindi cha kubalee, unakuwa unabadilika baadhi ya viungo, sauti inabadilika, sura inakuwa inakadha, kuna vitu vingi ambavyo vinabadilika kwenye mwili.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Yeah. Yeah, viungo pia sauti inabadilika. Yeah. Mm.
Ndio maana umeona mwanzoni ulikuwa na sauti ndogo, lakini hivi sauti imesha change, imekuwa ya baba.
Mm. Okay.
Ndio hivyo.
Yeah. Na vipi kwenye kazi yako hii ya uigizaji? Vipi story? Nani anakuandikia au ni wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe naandika stori zangu na kuna baadhi ya watu ambao wanaleta stori zao kama Director Eli,
Okay. Mm. Mhm.
kama Director Donut.
Okay.
Kuna madirector wengi pia na waigizaji ambao wanaweza wakawa tayari wameshaandika story, tukaweza kuingia location, tukaweza kupiga. Sio kila story ambayo mimi nacheza kwamba mimi ndo ninaandika, hapana, lakini ninataja zile ambazo nilizoweza kuziandika.
Okay. Ah, okay. Mm. Kama ipi ambayo uliweza kuandika na hii imeshakuwa hewani?
Kuna movie ambayo nimeweza kuandika inaitwa Apito.
Mhm.
Apito ni movie ambayo niliweza kuiandika mimi.
Mwenyewe ukaandika yani. Okay.
Niliweza kuandika Profesa Makuga, niliweza kuandika movie inaitwa Ngela Chibele, ya movie fulani hivi iliweza kutafsiriwa na Mkandara.
Okay. Okay.
Ya, niliweza kuandika Miner.
Mm.
Ya, niliweza kuandika pia, na kuna movie nyingine mpya ambayo inakuja inaitwa Mboka.
Okay.
Tayari tumeshaweza kuposti episode ya kwanza.
Okay.
Sasa hivi wiki hii tunaenda kuposti episode ya pili.
Okay.
Yes.
Na vipi kwenye swala nzima la hii fani yako ya uigizaji, ulipoona kwamba hapa naweza, lakini Kuna baadhi ya watu ambao umewashirikisha ili wawe na kusaidia baadhi ya vitu?
Yes. Yaani huwezi ukafanya kazi peke yako, kwa sababu kwenye kazi ya production ya movie inahitaji kwanza watu wawili kuendelea, kwa sababu ukisema kwamba nicheze hapa, licha kwamba nitasema kwamba nicheze peke yangu, je, nitacheza peke yangu atakayenishikia kamera ni nani?
Yeah. Okay. Okay. Ya kweli.
Ina maana hivyo, yani siwezi nikafanya peke yangu, lazima nihitaji msaada wa watu wengine.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, na kuhusiana na hilo hilo hapo hapo unapokuwa uko location, changamoto ipi ambayo unakumbana nayo wakati uko location?
Changamoto nyingi sana ndugu yangu.
Yeah. Changamoto ya location
Changamoto mpaka uje kuona movie imekaa, umekuja kuona Profesa Makuga, tayari ngumi zimesharindima kwenye mapazia.
imekaa yeah.
Kwanza nakumbuka kipindi naandaa Profesa Makuga, kuna changamoto ambayo niliweza kuipata sana.
Kweli. Yeah. Yeah.
Nimeweza kupata changamoto kuhusiana na upande wa ya kamera.
Okay.
Unasikia? Kamera iliweza kuzima ghafla.
Uko location.
Yaani ya hadi kuweza kuimalizia Profesa Makuga kulipita zingine wiki 3 bila kufanya kazi yoyote. Patisha ya baada ya kamera kupona kuingia, kuna kasti kubwa ambayo ilikuwa ni yule profesa, naye ameumwa.
Changamoto kweli. Okay.
Kufanya kazi na naumwa inakuwa ni ngumu sana.
Ah, ngumu sana.
Kwa kuna changamoto nyingine ambayo iliweza kututokea, tumepanga tuchezee hapa na tumeweza kuongea na yule mama mwenye nyumba.
Okay.
Baada ya yule mama mwenye nyumba tumeshacheza takriban sini 6. Sikia, kumebaki zingine 6 ili twende kufanya final.
Okay.
Sikia, ule mama anakuja kubadilikia, anakuambia no, tafuta sehemu nyingine. Na maana ukitafuta sehemu nyingine unahitajika tena uanze mwanzo.
Uanze mwanzo.
Yeah.
Ah.
Sasa hiyo ni changamoto kubwa, tayari umeshatumia gharama nyingi kuweza kucheza sehemu hiyo, alafu mtu anakuambia kwamba tafuta sehemu nyingine na amekataa, tafuta sehemu nyingine utafanya.
Sehemu nyingine. Changamoto kweli.
Yaani ndo sasa unaingia kwenye nyumba alafu unakuja kutoka sehemu nyingine tofauti, ndio tayari umeshatafuta sehemu nyingine, inakuwa I make sense.
Ah.
Kwa hiyo ilibidi tuweze kumbembeleza, tukakaa na yule mama tuweze kumwambia mama, ipo hivi, ipo, tusipocheza hapa na tukamaliza hapa tutakuwa tumeharibu kila kitu. Ni bora hata ungeweza kutukatalia mwanzoni hatujaanza, lakini tumeshafanya takriban siku 3 tunacheza, vipande vingi vyote vimeshaonekana ni maeneo haya nyumbani, afu watu waanze kutuona tena tumetoka sehemu nyingine, tutafanya nini?
Mwanzo. Yeah. Bye.
Kwa changamoto nyingi, sometimes natamani kulia, natamani kumtukana yule mama. Ndio hivyo.
Yeah. Yeah. Hapa kwenye mazingira yetu au hapa kwetu, ni director yupi ambaye unamkubali sana, ambaye unafanya naye kazi mara kwa mara?
Director ambaye ninamkubali, director ambaye mimi ninamkubali ni kuna Director Eli.
Yeah. Okay.
Unasikia? Director Eli ni director ambaye mimi ninamkubali sana, tulikotoka ni mbali sana.
Yeah.
Yeah. Kuna Director Donat na kuna director mwingine ambaye anaitwa Director Omi.
Okay. Okay.
Omi ndo tumeweza kushirikiana naye kwenye movie ya yule ambaye amecheza Professor Makuga, yule professor mwenyewe yule ndo Omi, yule ndo director ambaye tunashirikiana naye.
Mwenyewe yule. Okay.
Kuna movie nyingine mpya ambayo imetoka Mboka, tunashirikiana naye.
Okay.
Yeah.
Na vipi, naona unajikita sana ku serious movie.
Yes.
Na vipi upande wa comedian vipi?
Kwenye comedian waendelee kupambana tu.
Waendelee kupambana.
Kidogo kidogo, yani tunaenda kugusa kule, so hivyo the time is over.
Yaani unaweza kuwa kwenye action za serious movie ukaingiza kidogo.
Yes. Yeah, kama movie nakumbuka kuna movie ambayo nimeweza kucheza hivyo kwenye ni ya Pito.
Yeah. Okay.
Yeah, yes, nimecheza no, naweza hadi yeah, nikaigiza kama akili hazipo hivi yani, yeah.
Ukaigiza kidogo.
Yani mtoto mdogo hivi anakuambia tena bila nini kabla ni jambo sasa. So umecheka. Hiyo ndio comedy.
Ah, yeah. Ah, mi napita sana, napita sana.
Sema ma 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 kabila jambo sasa.
Yeah, mtazamaji wa Abedi TV, niko na mwamba hapa. Ah, yani movie zake zinanifurahisha sana na zina expire sana, zina expire sana, na ukiendelea kufuata movie zake utakuta kuna mambo ambayo utajifunza, mambo ya kielimu, mambo ya kijamii tu, utaendelea kupata mambo mengi sana. Na brother, vipi movie ambayo umesema kwamba sasa hivi iko ndio umesha posti episode ya kwanza hii unaianza hii, na movie itakuwa final yake itakuwa na vipande vingapi hivi ili ufike final au bado kabisa hivi?
Ili ifike final nitaongea siku nyingine tofauti, lakini ni watoe hofu kwamba movie imeisha.
Yeah.
Tumecheza mwanzo hadi mwisho, yaani tumecheza kuanzia episode ya kwanza hadi episode ya mwisho.
Okay. Ya mwisho.
Tunajua episode ya kwanza imetoka, lakini hatujajua itaishia wapi, lakini imefika mwisho. Sio kwamba ule mchezo kwamba tumecheza afu tunaishia kati, hapana. Tumecheza mwanzo mpaka mwisho.
Ah, okay. Okay.
Yes.
Yaani hapa ni mamiula tu, hapo nafika unatia ya pili.
Yes.
Unakaa unasubiria kidogo, unatupa nyingine.
Ya, ni kweli tunaweza na episode ya pili kwenye wiki kesho hapa.
Wiki kesho
Wiki hii ndo tuna post ya pili.
ya pili. Yeah. Na hivi hivi inachukua muda gani ili uposti episode nyingine?
Inachukua muda, inaweza ikawa wiki, lakini kwa episode hizi tutakuwa tunaenda na episode mbili. Tunaenda episode mbili mbili.
Okay. Yeah.
Yaani siku ya tatu ni Jumamosi. Ya siku ya sita.
Yani kwa wiki episode mbili.
Ya kwa wiki episode mbili.
Yeah, na vipi una management yoyote ile?
Ya management ndio Global Media.
Global Media.
Ya Bloboy. Anaitwa Global Media. Bloboy ndo management wangu kwa muda huu.
Okay. Lakini support zingine tofauti wapo unaweza ukahitaji.
Supporter wapo wengi zaidi.
Okay.
Yeah, supporter wapo wengi sana. Yeah.
Okay, vipi kuhusiana na kucheza na wengine ambao kuna serious movie, ambao wanacheza serious movie hapa kwetu, vipi kufanya nao collab, mna share idea, mnatengeneza kitu ili kiwe kikubwa zaidi, vipi kuhusiana na hiyo wazo?
Si tunashirikiana nao maana sifanyi kazi peke yangu. Kama unaona movie imetoka, yani ujue mle ndani mna waigizaji wa hapa.
Okay. Okay.
Yeah.
Inawezekana mko kwenye timu moja lakini au wenyewe wanajitegemea huko wanafanya huko, wengine kwenye timu zao, lakini inafika sehemu tutengeneze hii kitu tukiwa pamoja tunaweza tukakipiga mwingi sana tukapata kitu kikubwa sana.
Ndio hivyo sasa tunafanya wote kwa pamoja.
Yeah. Okay.
Yaani hadi movie ije kutoka ni kwa sababu tayari tumeshaweza kucheza nao kwenye movie moja.
Okay.
Sichezi peke yangu kwanza uelewe.
Okay.
Sichezi peke yangu. Tunacheza na wengi. Umesikia?
Yeah.
Wote tunacheza nao.
Na vipi kwenye award, Kasako Award ya mwaka jana pale ya kwenye waligawa zile award hapa kambini kwetu, lakini pia ulichukua best move, ulichukua best, ulifeel namna gani ukuchukulia? Walikupendelea tu au ulistahili?
Hawajanipendelea.
Yeah.
Hawajanipendelea. Yaani kama wameweza kunipatia, waliweza kuona kazi ambazo niliweza kuzifanya kwa mwaka jana.
Okay.
Ya, ilikuwa ni haki yangu na asilimia kubwa ni mashabiki ndo wanachagua.
Yeah.
Inabidi waliweza kunichagua ni mashabiki, sio mimi.
Yeah.
Ina wale ambao wanaendelea kufuatilia kazi zangu na wanakubali kabisa huyu mtu anafanya hivi, wakanichagua, ndio maana nikaweza kuchukua tuzo zote zile.
Yeah. Na hivyo kwa mwaka jana vile umechukua tuzo ngapi?
Mwaka jana nilichukua tuzo 4.
Yeah. Tuzo ine peke yake. Mwaka mmoja unapiga. Mwamba yuko sawa huyu.
Ya tuzo 4 ndo nimeweza kuzichukua.
Na hivi kwenye kazi yako ya movie hivi una tuzo ngapi? Tokea kwanza mpaka sasa hivi.
Sijawahi kuwania tuzo, lakini hizo za mwaka jana ndo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuwania tuzo.
Okay.
Na ndo zote nikaweza kuzichukua.
Ukachukua mwenyewe.
Yes. Ni mara yangu ya kwanza na mara ya kwanza nikachukua tuzo zote.
Yeah. Hivi hapa kwetu nani ambaye unamkubali pia pamoja kwamba mimi nafanya vizuri lakini kuna huyu fulani naye anajitahidi, fulani anajitahidi.
Kuna Steven Makuga. Steven Makuga yule dogo anakuja hatari.
Steven Mako.
Kuna Professor Makuga mwenyewe huyo ni hatari sana.
Kweli. Okay.
Unasema kwa waigizaji wa kike wa kiume?
Naanza wa kiume kwanza.
Wa kiume.
Yeah.
Wa kiume namkubali Steven Makuga.
Yeah.
Anakuja hatari. Kuna Panji, kuna James.
Okay.
James Sutwa. Kwanza huyo hii the first one, yani ni hatari. James
Yaani uko na hapo nikizembea hapa wa jamaa watatusua.
Ah, ni hatari. James yule ninamkubali kwa asilimia kubwa mwanangu.
Okay.
Yes. Kuna James, kuna Steven Makuga na kuna Panji, kuna Professor Makuga.
Okay.
Yeah, ndio watu ambao mimi ninawakubali kwa asilimia kubwa kwa sababu wanafanya kitu na kinaonekana kabisa huyu yupo serious na kazi.
Yeah.
Sio watu wengine wanaenda kucheza, hapana. Wale ukiwaambia hivi wanafanya vile vile. Ah, kwa ndio hivyo.
Yeah. Na vipi unapokuwa location, unazingua na director, wewe unajifeel namna gani?
Kufanyaje?
Uko location, uko na director wako location, unakuta sehemu fulani hivi unamueleza director, nihitaji niwe hivi, lakini director anakuambia ah, hapa nataka tuwe hivi. Wewe unajisikiaje wakati huo?
Ah, wagi inakuwa inaboa moyoni. Wagi inakuwa inaboa sana moyoni, lakini ukiwa na utambuzi, ndio maana mwigizaji unahitajika uwe na utambuzi kwamba huyu ni kiongozi wangu.
Yeah.
Wewe unahitajika kutoa pendekezo, ndio unapendekeza hapa, lakini akikwambia no, hapana, director ndio mwongozaji.
Yeah. Pendekezo ya. Yeah.
Yaani fuata kila ambacho anachokwambia. Yeah.
Hivi ishawahi kufika location ukazingua ukasema ah, leo bwana nimeungua leo.
Ilishakatokea mpaka ngumi.
Mpaka ngumi.
Mpaka ngumi mwanangu.
Hivi brother, ndoto zako ni zipi kwa ajili ya kazi yako ya movie?
Ndoto zangu mimi niweze kufika mbali zaidi ya hapa nilipo, licha kwamba namshukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho alichoweza kunipatia, lakini natamani nifike zaidi ya hapa ambapo nilipo.
Yeah.
Tuweze kuwaona watu ambao wanaweza kupiga hatua. Movies zinaenda sana, yani utakuta kuna movies zile za Kimarekani wanakuja kushirikiana na watu wa Afrika.
Wa Afrika, yes.
Movie mtu upo Marekani unakuja kucheza Afrika, movie zile za kikoloni, you understand?
Yeah.
Pale ndoto zangu ni kuweza kufika Netflix. Yeah.
Netflix, yeah, okay.
Netflix ndo ndoto zangu. Yeah.
Okay. Lakini kuna kampuni ile ya Hollywood
Yeah, nahisi the same.
ile kampuni kubwa nayo pia ile unafanya.
The same. Yani huko ndo ndoto zetu zilipo.
Okay.
Yani hata hawa waigizaji wa Tanzania pengine siwezi nikajua ndoto ya kila moja, lakini mimi ndoto yangu ni kuweza
Yeah.
siku moja niende kucheza Hollywood. Tofauti na hivyo niweze kuwashirikisha Nigeria. Yeah, hivyo siku nitachezaga na wa Nigeria wana.
Yeah, kweli.
Maana hiyo ndo maana wale walitutangulia, na nikiwa nao na nikicheza nao ni kitu kingine ambacho kitakachoweza kuniinspire na kuna vitu vingine ambavyo nitakavyoweza kupata.
Yeah. Yeah.
Yes.
Unakuwa unaongeza kitu fulani hivi.
Yeah.
Na brother, kuhusiana na kuna zile sauti zao kama nilivyokuuliza awali. Kuna zile sauti lakini pia yale maneno yana mashairi mashairi sana hivi. Au yanakuja tu au unatengeneza inakuwaje?
Naweza nikatengeneza baadhi ya maneno fulani, lakini maneno mengine yanakuja kuja tu yani. Yeah.
Unakuta huko kwenye scene hivi.
Yani popote pale anaweza akaja.
Yeah.
Kwa mfano naweza nikakwambia visokolo kunywa mtakufa na mvinyo, mkiendekeza mtonyo mtakufa na minyo.
Ah, hapo umepanga na hata vina imepangika hapo.
Enyi nyinyi watu weupe nao maziwa kutucheka sisi watu weusi, mtajiuliza kwa nini tumuumbe na meno meupe kama kwenu. Yaani watu weupe mnakuwa na mazoea kutucheka watu weusi, mtajiuliza kwa nini tumeumbwa na meno meupe kama ya kwenu.
Yeah. Ah, sasa ya mambo hivi nafanyaje na mimi niwe mwigizaji?
Karibu
Naweza?
karibu.
Ah, mtu ili mtu awe mwigizaji anaweza akafanya nini? Awe mwigizaji kabisa.
Au unahitajika kujiamini kwanza na kusubutu, kwa sababu pasina kusubutu hauwezi kitu chochote.
Okay. Okay.
Inabidi kusubutu, kuwe ndani ndio utaweza. Yeah.
Hivi kwa utaalamu wako ambao umeshakuwa nao, hivi ukiona mtu kwenye mtu yeyote unasema, au kwenye sehemu fulani ukakutana na mtu mnapiga mastori, ukasema ah, huyu jamaa kwenye sehemu fulani anaweza kamudu huyu jamaa. Hivyo na huo utaalamu vipi umeshakuwa nao? Au jinsi tunavyoongea sana unasema ah,
Huo ni lazima, kwa sababu mimi ni director. Hujasikia kwamba nimechukua director bora?
yeah, director pia.
Kwa mimi pia ni director, lazima niwe na uwezo huo.
Yeah.
Nikikuangalia tu na huyu jamaa ana uwezo wa kukava sehemu fulani.
Okay.
Yeah, uwezo huo ninao.
Sasa mambo mengine yanatoka mbinguni, haya ni mambo ya Mungu tu haya.
Yeah.
Vipi kuna mtu anaweza akahitaji nijiunge pamoja na Brother Eloco, nijiunge naye ili nifanye naye, lakini sina uzoefu wowote, sijawahi fanya chochote. Hivyo unampokeaje huyu mtu?
Karibu, maana ukija kwangu nitaweza kukuonyesha.
Yeah.
Ukija kwangu ukihitaji lazima nikupe.
Okay.
Yeah.
Yaani endapo kuna mtu ambaye anahitaji aje.
Yeah, lazima nitakupa. Yeah. Kila aombaye
Kupewa atafutaye.
upate.
Ah, hivi mshawahi kucheza scene moja ambayo ikaendana na mambo ya kidini sana hivi?
Ya Ngela Chibele ni movie ambayo tumeweza kucheza, imeendana sana kidini.
Okay.
Yeah, ko alikuwa ni mchungaji, ni mchungaji.
Okay.
Mchungaji ana familia yake, lakini background ya mchungaji huyo kipindi cha ujana wake aliwahi kumpenda mwanamke fulani. Huyo mwanamke akamchukia, akumpenda, akamsusa sana kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Ikabidi huyo mchungaji atimane naye, aingie kwenye upendo wa mama mwingine, na akaja kupata huo hicho cheo cha kuwa mchungaji. Sasa baada ya miaka kwenda, yule mama ama yule binti ambaye aliweza kupendwa na huyo mchungaji akaja kurudi kwa huyo mchungaji na kuweza kumwambia kwamba warudiane, kwa sababu ameweza kuona usamani ya ule upendo ambao alikuwa akimuonyesha awali.
Yule binti yule. Yeah. Warudiane. Yeah. Yeah.
Naye mchungaji akamwambia no, hapana, siwezi kwa sababu nimeshakuwa na familia.
Na familia.
Sikia.
Yeah.
Sasa ikabidi, ndio maana unapokuwa mchungaji lazima uweze kupambana kwa hali yoyote na mali, kwa sababu alikuja huyo na akazuilia kwa lazima huyu mchungaji niweze kumpata, na alimpata.
Yeah. Huyu nimpate. Na alimpata.
Alimpata mchungaji ambaye alikuwa akivaa suruali kubwa, lakini baada ya kupatwa na huyo mwanamke akawa mchungaji Pastor Maswaga, chambo cha nani cha Gatuso, akawa Pastor Maswaga.
Mchungaji ana familia huko. Maswali.
Yaani anakuja anavaa suruali ambayo modo sana, yani mambo ya uchungaji yakaisha, yani yakaisha.
Modo sana. Mchungaji huyo.
Afu watoto wake wakawa wanamshauria, kwa nini unafanya hivyo sasa?
Mbona umebadilika mzee?
Ana na aneme ana na watu wabili bashamba huo. Ile movie iliweza kupendwa sana, so na ndio hivyo ndugu yangu, yes.
Da. Ya. Abedi TV, endelea kutufuatilia kwenye channel yetu. Tunapiga mastori hapa na Brother Eloco kuhusiana na kazi yake ya movie, safari yake ambayo anayo kwa ajili ya uandaaji. Hivi kwa kuandaa movie brother, inachukua siku ngapi ili ufikishe kabisa useme hapo nimekamilisha?
Yeah. So ili tuweze kukamilisha, inachukua gharama zile ambazo movies itakazoweza kuzichukua na kuomba, kwa sababu movie yenyewe waga inakuwa inajidepend na inaomba gharama.
Okay.
Kuna movie ambazo zinachukua takriban milioni 50, kuna movie inachukua milioni 2, kuna movie ambayo inachukua milioni 5, milioni 6.
Okay.
Kwa inategemea na movie ipo ya aina gani, inategemea na pia na story.
Inategemea pia story. Okay.
Ukiniambia kwamba niweze kutunga story ambayo mimi ninaruka ninaenda kushika nini ndege kule juu angani, unafikiria itakuwa sawa sawa na story ya kawaida? Lazima ukiniambia kwamba nicheze movie kama ile ya Krish, ukiniambia nicheze movie kama ile ya Superman, Batman, ile ya Avengers,
Okay. Okay.
lazima utajaji mwanangu, lazima uweke hela nyingi, kwa sababu kuna vitu ambavyo waga vinanunuliwa kwenye Avengers.
Yeah. Okay.
Kwa ndio hivyo.
Na okay, gharama zinatofautiana kufuatana na story, lakini pia muda unachukua muda gani kwa kumaliza kabisa ili ufike kwa final episode?
Inategemeana na story pia, maana story inaweza ikawa ni ndefu ikakugharimu muda wa siku nyingi sana.
Okay. Okay.
Kuna baadhi ya watu wanaandaa story takriban hata mwaka mzima, miaka miwili. Movie ya mwaka wa 2027 ndio inaanza kupostiwa leo trailer, bado ipo kwenye maandalizi hivyo.
Okay. Kwenye maandalizi yake.
Inategemeana pia na story inakuchukua muda gani na ni story ya aina gani na ina upana wa kiasi gani.
Okay. Yeah. Brother, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia Unaweza kuwaambiaje wana Abedi TV na mashabiki wako wote pia kwa jumla?
Nendeni kwenye channel ya Mr. Apito, kuna movie mpya ambayo inatoka kwenye channel yangu ya Mr.
Okay.
Apito. Kuna movie mpya ya Mboka ambayo inatoka, bado imetoka episode ya kwanza.
Okay.
Usisahau kusubscribe pamoja na kushare na kusambaza kila ambacho tutakachoweza ukiona, pia kucomment kasoro ni kitu ambacho kinachoweza kuturekebisha kutokana na yale mapungufu kuwa mengi na kuweza kupungua.
Yeah.
Ndio hivyo, nawapendeni sana mashabiki wangu wote wa Elocho's Move, Mr. Apito au Scroll Fenomeno wa Mputa Mbwaga.
Mambo ya movie haya. Sasa mimi nilikuwa nataka niige kidogo, nafika sehemu nimekwama hivi. Lakini endelea kumfollow, endelea kusupport kazi yake, itakuwa vizuri. Hivi kwa mtu ambaye anahitaji contact zako au social media tuseme Facebook,
Kwenye Facebook andika Elocho Dan utanipata.
okay.
Kwenye TikTok andika Elocho Dan utanipata.
Instagram,
Instagram utaandika Elocho Daniel Mr. Apito utanipata.
Okay.
Yes.
Ya contact zote ni hizo, lakini pia phone number.
Phone number ni fati inbox, utamwambia mtangazaji ukihitaji namba zangu.
Wewe nifuate inbox, nitakupatia namba yake. Mimi na namba yake.
Yeah.
Ukihitaji mengi zaidi kuhusiana na Mr. Elocho, Mr. Apito, wewe nifuate inbox utampata. Ya ulikuwa nasi Abedi TV, jicho la nyumbani. Nyuma ya kamera yuko Diki, lakini pia ni mtangazaji wako Sadma Maisha. Endelea kutufuatilia sana kwenye channel yetu ya Abedi TV kuendelea kupata update za Abedi TV. Abedi TV.